Labda katika kumbukumbu zako na kumbuka labda miaka ya mwanzo kabisa kukutana au mlikutana wapi na ni kipindi gani, miaka ipi?
Yeye bwana asili hasa yeye alikuwa anaishi Dar es Salaam, yuko kwenye makundi ya sanaa enzi zile ya majukwaani. Kwa kuna ile DDC Kibisa si wapi huko. Mimi wakati huo nilikuwa niko mtumishi wa umma, nilikuwa nafanya kazi tu za serikali kawaida huko, lakini baadaye mwaka baada tunaita redundancy ya serikali pale ndio mwaka 94 rasmi na mimi nikaanza kuingia huko. Lakini sanaa kama sanaa ninayo toka mwaka 80, ila nilikuwa sifanyi kwa sababu muda huo ulikuwa haupo. Lakini miaka 94 ndio nikaanza rasmi. Lakini kuja kuelewana naye yeye 2001 alituunganisha Muhogo Mchungu kupitia kiongozi wetu alikuwa tunamuita Chris Mwenga, tukiwa tunafanya kazi zetu zilikuwa zinarushwa pale ITV. Kwa ndio mimi nilitokea rangi ya chungwa chini ya Chuzi Jangala. Tulikuwa tunarusha kazi zetu TVT kwa kipindi kile. Yeye Pembe alikuwa ndio na tayari kaanza, baadaye na mimi kutoka yaani siwezi kuongopa, ni kama wewe ulivyokuwa unamuona kwa yule. Isipokuwa alikuwa anabadilika, ukimkuta nyumbani ni baba wa familia. Alikuwa chekeshi nyumbani. Alikuwa ni baba wa familia. Mara ya mwisho, mimi mara ya kwanza na ya mwisho hamna. Tumeongea sana, kulikuwa na ya kwanza na ya mwisho. Wa kwanza kuongea naye alikuwa huenda baba na mama. Wa mwisho huenda alikuwa mke wake. Ila mimi tumeongea sana mwanzo na mwisho. Umeona? Mpaka alipokwama kuweza kufanya mawasiliano kwa amezidiwa tu ghafla.
Sawa mzee wangu, labda kwa kipindi mlichokutana mkatengeneza upacha, ni mlikutana mkiwa kambi mkatengeneza urafiki au baada ya kazi ndo mkatengeneza upacha wa urafiki?
Msingi wa urafiki mahali popote, si nyumbani kwako na mkeo, si kazini, si wapi, uaminifu. Kwa tukakutana watu tunaoaminiana, hakuna anayekuwa na tamaa ya kumdhulumu kidogo mwenzie na kumjali mwenzie, tukanajaliane, kaenda tukajikuta tumekopu vizuri, kila mtu kama tulikuwa familia moja. Huyu akipata kidogo hicho hicho asemi ngoja mimi nizidi, hata kama mimi sikuwepo, hata kama yeye hakuwepo. Unaona, ndio tulivyoenda mpaka tukahamishia kwenye familia zetu. Mkewe alikuwa ananiona mtu yani kama familia yao, na mimi kwangu kule mama alikuwa mke wangu anaona kama wa familia huko. Tulijikuta tumeambukiza mpaka familia zetu kwa sababu ya kilichotusaidia kupendana na kuaminiana yani. Kwa sababu kinachoharibu kuaminiana ndio sumu namba moja. Kwa sababu mdhamana wako wewe mwenyewe kuaminiana. Lakini
Kwa meneja fulani au director fulani au
na zingine tunatengeneza, lakini unaweza kumuuzia mtu, kwani ya nani? Si nimeuza mwenyewe. Wewe umejenga nyumba yako, umeamua kumuuzia mtu, utasema ni ya nani? Si ilikuwa ya kwangu, nimeamua nani? Au sijaelewa swali lako?
ndio.
Ilikuwa ndio kazi zetu. Umenielewa? Yaani tuna kazi kwanza kwetu, lakini tunaamua tulikuwa tunafanya kazi ili tufanye biashara. Wakati ule wa kuuza VHS enzi zile, ikaja CD, unatengeneza kazi yenu ili mpate nini?
Pesa, si ndio maana yako? Lakini tukimpa mtu amiliki mwingine, lakini wewe si ushauza ya kwako? Ndio maana yangu hiyo.
Labda katika ufanyaji wake wa kazi kuna mazuri mengi tulikuwa tunayaona, lakini kuna vijana wa sasa hivi nao wanafanya sanaa. Ungetamani waige nini hasa kutoka kwenu wawili, lakini vile vile kutoka kwa mwenzetu ambaye tayari ametuacha?
Labda ninachosisitiza sana, maadili ndio kitu kizazi kipya kinapotea, na hayo maadili yanachangiwa na nyinyi wenyewe. Nyinyi hamna kipaji cha kuediti mabaya, mna kipaji tu cha swala
Mabaya ndio yanao.
ndio tatizo. Kwa walio wengi wanapotea. Unajua serikali nayo inatusii maadili. Imani yako mwenyewe, hakuna mwenye Mungu wa tofauti anasema hicho fanyeni ndio kizuri. Kwa kazi iheshimiwe kama kazi. Kufurahi sio mpaka tukane, kufurahi sio mpaka uongee maneno ambayo yanaumiza masikio, yanayokufanya kusiwe na urafiki wewe, ukakaa kwa furaha wewe na familia na nani na nani. Kwa wengi hasa wa mtandaoni, wengine wote wamejitahidi, wengi tuliokuwa nao huko walio, lakini hao kizazi cha mtandaoni ndio kuna shida. Mimi ombi langu tusitoke kwenye maadili. Wote tunapenda hela, lakini maadili.
Sawa, labda unapoangalia utofauti uliopo kati ya vijana wa sasa hivi, nyinyi mlikuwa mna survive kipindi kile mnatoka watu wanaojua kwa kazi. Siku hizi kuna mtu unaweza kumjua kwa skendo fulani alafu ndo anakuwa stand, unamwona ah, kumbe huyu ni mwigizaji baada ya skendo. Labda nyinyi nini kilikuwa kinawasaidia kinachokuwa tofauti na sanaa ya sasa ambayo ina kidogo kingi ili ndo mtu aje aifuatilie?
Chanzo cha kuingia kwenye sanaa tumetofautiana. Mwingine anataka kuja kuuza sura, mwingine mimi nimetoka huko, hakuna, ni wachache Wazaramo hapa au Wakwere, wengi wetu tumetoka mikoani, si ndio? Kimekuleta nini Dar es Salaam? Pembe ametoka Lindi, kakulia hapa, lakini chanzo chake hasa nini? Kutafuta nini? Sasa mimi na yeye mwenzangu na wengine wanaojielewa wamefuata maisha, kutafuta nini? Maisha. Sasa wengine tumetofautiana, mwingine anataka ajulikane, anaenda nje ya mambo yale, anaenda kwa yale aliyokusudia kujulikana na kufanya mengine, kuuza sura. Lakini wengine tulikuwa tunatafuta maisha, tulikuwa kiuchumi zaidi, kwamba kile ninachopata kidogo kidogo maisha yaende, ndio. Lakini mwingine ana malengo yake, mwingine anataka ajulikane, apate mambo yake yaende, mwingine ajulikane, biashara iende, mwingine ajulikane. Yani kila mtu na maana yake, siwezi kuwasemea. Lakini kwangu mimi kwa mfano naweza kumsemea Pembe. Tulikuwa ni namna ya kujitetea, maisha yaende na familia tuziendeshe, tupate na pa kujificha. Maana wakisema wenye nyumba apite mbele, tutakaa nyuma kabisa.
Ila mnapita. Ila kupita mnapita.
Kwa kuwa hata nyumba ya nyasi ni nyumba, sasa kipita na wagorofa.
Okay, sawa.